Kumbuka Yanga ndo wawakilishi pekee kutoka Tanzania.
Kabisa, ndio wakilishi pekee kutoka Tanzania waliosalia, na tukabisha hodi kunako klabu hiyo, tukamtafuta afisa mhamasishaji mkubwa wa klabu hiyo Antonio Nugaz kutaka kujua wao wako tayari kumpokea nani kuelekea katika draw hiyo hivi leo,
na hasa wamejiandaa vipi kuhakikisha wanamsambaratisha yule ambaye atakayekuja mbele yao.
Tujiandaeje zaidi ya kusononeka baada ya kukosa Champions League? Tunasononeka kwa sababu malengo hayakuwa kwenda Confederation, lakini tutafanyaje sasa? Hakuna namna. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu yoyote atakayeingia, tupige nje ndani. Na Yanga kuingia hatua hiyo kwenda kushinda ni vitu vya kawaida ndani ya misimu mitano.
Mwarabu,
Yanga imefanya hivyo mara mbili. Unabisha ama ulijui?
Mwarabu mkipangiwe itakuwaje?
Yoyote, hata Almasri Lake tutapiga nje ndani, lete yoyote baba Maziku.
Sasa mkipigwa utajitetea nini Anton Nugaz?
Hakuna wa kutupiga Confederation, sisi ndiyo Yanga. Hii ndiyo Yanga imeshaitika. Wewe nani kakwambia Yanga anafungwa Confederation? Wewe unasahau Champions League kweli, mtatusimanga vipi wewe bwana?
Haya bwana, ni taarifa hiyo, afisa mhamasishaji wa Yanga Anthony Nugaz.
Ndiyo, na wanajinadi kweli kweli. Ngoja tuone kitakachotokea mara baada ya draw hiyo kupangwa na nani ambaye atakuwa amepangwa nao, lakini pia wako na historia ya kufanya vizuri wakifika katika hatua hizo.